Kauli hii imetolewa na viongozi wa taasisi ya mtetezi wa mama, baba na mtoto wilaya Butiama ambayo imefanya matembezi ya amani ya kuenzi viongozi wa asisi waliotangulia mbele za haki wa taifa hili. Matembezi yaliyoenda sambamba na kugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari pamoja na kuchangia damu katika hospitali ya wilaya Butiama.
Tumegawa taulo za kike kwa wanafunzi kwa shule mbalimbali za wilaya Butiama zipatazo taulo za kike boksi 200. Tumechangia damu kuonesha kuiunga juhudi ya changia damu kuokoa maisha ya ndugu zetu wanaopoteza maisha hospitali kwa upungufu wa damu. Lakini pia tumefanya usafi kwenye maeneo haya ya makaburi walipolala wazee wetu.
Kwenye matembezi haya tuliwiwa kwa ajili ya kuja kuwaenzi wazee wetu. Tunaomba jamii yote, Watanzania wote, tuendelee kuwaenzi viongozi wetu waliofanya kazi kubwa katika taifa letu, tusiwaache. Tunapinga ukatili wa kijinsia kwa mama, baba na mtoto, kwa sababu ukatili umezidi. Watoto wetu sasa walikuwa wanasema wa kike na wa kiume wanalawitiwa, wanafanyiwa vitendo vibaya, wanafanyiwa ukatili mbalimbali. Hata hawa baba sasa leo nao wanafanyiwa ukatili na akina mama.
Baadhi ya wanafamilia wa familia za waasisi wa taifa hili wakatoa kauli, huku wanafunzi waliofikiwa na msaada wa taulo za kike wakielezea hisia zao.
Sisi tunatoa shukurani na tunaendelea kuwakaribisha mje muweze kuwakumbuka wazee ambao wamelala. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Tunaomba muendelee kuwakumbuka wazee wetu,
kwa sababu hizi pedi zinaenda kuwasaidia na wanafunzi wengine ambao wanaishi katika mazingira magumu waweze kupata elimu na waweze kufikia ndoto zao.
Kwa sababu wanafunzi wengi wanashindwa kuja shule kwa kukosa hizi taulo, kwa hiyo tunawashukuru sana.